Nanga alikuwa anafanya, lakini alikuwa na ujuaji mwingi. Anfulu kumpepeta kanga. Naam, ana ismi Alhabibi Andete, jitu min Fienya ajitu Dar es Salaam.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Rahim Lai na nimepata bahati kubwa sana ya kuzungumza na watu ambao mimi kwa upande wangu ni watu wangu ambao nawafuatilia, ni watu wangu ambao nawakubali. Nimepata bahati ya kuzungumza na Kishop Master Alhabibi Ndete.
Naam.
Alhabibi Ndete mzee wa hiyo kesi imeshakuwa kubwa mno.
Bana, kesi ishakuwa ngumu, mdhamini kama mshtakiwa mleta chai na ikaekwa ndani.
Ishakuwa hatari tu.
Yaani kama papi kocha afu hatujui anafundisha timu gani. Sidhani kama tunaelewana.
Hatari. Hiyo unaambiwa hela yako ulokuja nayo ili tumpe hakimu enda nayo tu kwanza.
Ah bwana, kwa sababu mpelelezi sema hiyo 300,000 bora tukaloge mwenetu atoke. Achukui 300,000. Sasa kama afande tu ana vimbili, si koplo, si nani kagoma 300,000. Inakuwaje huko koti?
Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Kwanza hongereni kwa kazi nzuri wewe na Big Brother Dobi Mkongwe, imekuwa duo watoto wa siku hizi wasoma magari ya njano wanaita duo. Yaani duo fulani hivi nzuri, haichoshi. Ukiangalia Kabumbu Comedy unafurahi, lakini tukitazama content zenu nyingine jirani, I think so content nzuri. Lakini sasa hivi pia tunaona, mimi nimekuwa nikifuatilia naona unaweka collab na kina Nanga wako Smarta, akina Kaka Musa wale, nafanya kazi nzuri sana. Hivi siri ya kuwa katika duo hiyo ni nini? Kwa sababu watu wengi sana ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana, kuna namna fulani hasa ikifika kwenye mambo ya mchuzi, mambo yale yanakuwa yanaishia hapo. Lakini kuna siri gani mpaka sasa hivi wewe na Dobi Mkongwe mmekuwa mkifanya vizuri kwa pamoja?
Cha kwanza kama ulivyosema kwamba watu huwaga sometimes wengi wanagombana kuhusiana na michuzi. Kwamba unakuta ile huyu kaenda kafanya hivi. Linapokuja dili liweke mezani kila mtu ajue.
Bwana, hapa kuna kadhaa
Bwana kuna kadhaa kadhaa, lakini ukileta usungula usungula mwenzio lazima aseme ah, huyu mbona kama hivi, na maana kuna moja mbili tatu. Ndio kama hapa nilikuwa nasikia kwamba Kiuchifu analalamika kwamba Teddy aliitwa kwa jinsi waliitwa wote wawili, lakini akaenda peke yake.
Kwenye maisha
Ehe, huyu akasema bwana JSM angemtaka angemuita. Umeona kwamba labda kweli dili lilikuwa limekuja kwa sababu ya watu kadhaa, na mara nyingi waga inakuwa hivyo kwa sisi wasanii.
kwamba
Unaweza kwa mfano labda mimi bwana Kishopu watu wanamtaka Mkongwe, bwana nataka namba zake hivi na hivi, mimi nikamrusha akamwambia bwana mimi sina mahusiano, sina nini, sina mawasiliano, yaani sio hivi, au mradi mimi niende mimi peke yangu kuona kuta
au sio hivyo, mimi ndo meneja. Baadaye jamaa akijua anaona.
inakuwa fezea, ndo wengi waga
Kwa hiyo siri ni kwa sababu mnaishi kwa upendo na mpo wazi kwamba hii iko hivi, iko hivi.
iko hivyo bwana. Kitu kinachokuja kiweke mezani, kila mtu afahamu bwana iko hivi, iko hivi. Lakini ukileta usungula usungula ndio ile unakuta mbeleni huko huyu kaenda hivi kaenda hivi.
Mimi natamani nifahamu vitu viwili. Nataka nifahamu idea ya Dobi Mkongwe au Dobi Mkongwe huyu tuseme ulipokutana naye, lakini pia nataka nifahamu kuhusiana na chimbuko la ile bwana kesi ishakuwa ngumu, yani ilikuwaje hiyo? Kuna namna, yani ilitokea wapi hizo?
Kesi ishakuwa ngumu. Hiyo ileta usungula usungula tu. Safari moja nilikuwa niko zangu nimetoka Sinza tukaenda, ilikuwa ni Salasala, kuna ndugu yetu alikuwa anaoa. Sasa kufika kule chakula, wakati nakula nikamwambia ndugu yangu mmoja anaitwa Mudikusi, nikamwambia bwana emfanye kama una rekodi hapa, nipige simu niko sehemu fulani. Ya kwanza kabisa ilikuwa sio kesi ishakuwa ngumu, nikamwambia kata simu. Kata simu na kazi na kesi kubwa kama kazi kitutu, kata simu.
Tembea ukaona.
Cha pili nikipiga niko madrasa. Halo, kwema. Naona mimi msinitafute. Mimi niko kituoni hapa toka asubuhi wamenituliza. Kwa hiyo haina haja kuja kituoni. Maafande wenyewe wamesema sina kesi. Nyie haina haja kuja nyie. Huku nilikuwa nakula tu kwenye shughuli. Nyie haina haja kuja. Maafande wenyewe kwanza wameniambia kesi yenyewe sio kesi hivi na hivi ni mashauri. Kwa hiyo mimi saa 12 watanitoa. Hiyo ya pili. Ya tatu sasa nikaja kuipiga nilikuwa niko maskani. Ndio nikapiga, halo, vipi bwana, kesi ishakuwa ngumu, kumbe bwana mdhamini kama mshtakiwa mleta chai na ike kwa ndani. Kwamba mdhamini tu kama mshtakiwa, mtu kabeba tu vikaratasi vyake kinga serikali ya mtaa kaekwa ndani, mleta chai bwana mpelekee ndugu yako ikaonda kwamba da hii kesi ishakuwa ngumu.
Mambo yashakuwa kibao.
Huku kesi ishakuwa ngumu, lakini neno lilikuwa Mdhamini kawa mshtakiwa, mdhamini kawa mshtakiwa, mleta chai na ikaekwa ndani. Kwa hiyo kesi ilikuwa haipo, ilikuwa bembeng.
Kwa ndani.
Lakini inashangaa ilikuja tu kwenye maongezi, bwana, huku kesi ishakuwa ngumu.
Na Dobi Mkongwe wewe ulikutana naye kwenye mazingira gani? Kwa maana ile ya utendaji wa kazi. Mimi najua unafanya collab na watu wengi, unafanya yani ni msanii ambaye sasa sijui niseme ni mtupisi au ni vipi, lakini ni watu wengi unafanya nao. Lakini Dobi Mkongwe kwa mimi sasa hivi naona ni kama mtu ambaye unafanya naye kazi kwa muda mwingi na kwa muda mrefu. Tena imekuwa dua ambayo imeshibana.
Sisi tulianza kazi muda mrefu, sisi tumekutana 2013.
Shamba kwa tunasoma.
Tumekutana 2013, tukutana kwenye kigodoro huko, yeye anafanya yake, mimi nafanya bwana. Tukaanza kufanya kazi taratibu. Kwa kuna kipindi upande wa maisha tena ndugu yangu ile akakata tamaa.
Na mambo sana sana tena.
Ehe, mimi tena ndo nikakamata mizigo. Tulikuwa tuko zaidi ya watu watano
Kwenye hiyo kikundi chenu
kwenye kundi chetu. Kwa sisi mimi nika mbele kwa mbele hiyo, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Kuna kipindi wakaniambia bwana Kishopu unafanya, lakini mbona ndugu yako umewaacha? Nikamwambia acheni kwanza mimi nifike sehemu fulani. Nitakuja nitawarudia, kwa sababu tukisema twende wote hivi
mambo yatakuwa mengi.
mambo yatakuwa mengi. Huwezi mtu kwamba mnaenda lakini mtu moyo wake kama unakata tamaa. Ina maana kwamba ningekuwa na mimi mtu wa kukata tamaa leo hii kusingekuwa kuna Kabumbu Comedy, kusingekuwa kuna Dobi Mkongwe, kusingekuwa kuna Jirani, kusingekuwa kuna Habibi Ndete.
Ni kweli.
Huenda saizi tena ningekuwa na boxer yangu kama namba E,
Ushajiajiri.
elementi kubwa pale naangalia tu nani kaniita.
Kweli. Sasa sasa hivi nakuona pia na Nanga mnafanya kazi. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi Nanga ni mtu wangu wa karibu. Akisema kwamba aliwahi kuanguka akakata tamaa, mimi naelewa zaidi inawezekana.
Ndio.
Inawezekana labda ndio maana amekuwa na roho ile ambayo anayo. Anayo mambo mengi, lakini ni mtu ambaye akipata nafasi anaweza kufanya kitu na mtu huwa anafanya. Hiyo ni mimi kwa ninavyomfahamu Nanga. Wewe umefanya naye kazi, ni mtu wa namna gani? Ni brother wa namna gani? Yani kwa wewe kwa muda huu ambao umeweza kufanya naye kazi.
Kwanza kwenye 100% za ujanja unatakiwa uweke 70 ujanja, 30 ushamba. Nanga alikuwa anafanya, lakini Nanga alikuwa anaujua kwenye asilimia kwenye 100% za ujanja weka 70 ujanja, 30 ushamba.
70 100%.
Nanga alikuwa anafanya, lakini alikuwa na ujuaji mwingi. Hicho ndo kitu kilichomfanya alidisappear kwenye game. Baadaye Shafii alishakuja akalizungumzia swala kwamba alivyopotea. Mimi nilikuwa nafanya na Shafii brand. Nilifanya naye, baadaye akaniambia bwana, kuna washikaji zako nawataka. Kuna Bagobigo mwanangu Bagaza na yule Victor. Bagobigo kwa sababu alikuwa na mambo mengi na ujuaji mwingi. Akasema huyu hatonifaa huyu. Kwa sababu Bagobigo ni mwanangu, lakini alikuwa ana uswahili kwamba akishakuta, kwa sababu yeye katangulia kwenye game, akikuta wale wengine anataka yeye ndo aanze kusalimiwa. Kwa alikuwa nikuta nimekaa na kina Chenjeushi, nimekaa na kina Chatumandota anapita, na anataka wale ndo aanze kumsalimia. Kwa hicho kitu kimemfanya akabona. Kwa hiyo sasa Shafii akaniambia bwana, nina shida na namba Nanga. Kwa mimi nikatafuta bwana Nanga namba yake hii hapa chwa. Mimi muda wote tena maisha yamenipiga, nikawa niko busy kwenye sana, nimepumzika. Baada ya Shafii kuona huyu ana mambo mengi kishopo, ngoja kwanza nimweke pembeni, ndo akarudishwa. Kwa baada ya kurudishwa Nanga akajua madhaifu yake kwamba bwana, mimi kilichokuwa kinanifanya ni ule ujuaji hivi na hivi. Kwa hiyo alitulia. Baada ya kutulia Shafii akamrudisha tena. Kwa ile ndo nahisi imempelekea kwamba mtu yote sasa hivi akimwambia bwana kaka 1 2 3
Akiona kwenye uwezo wake.
anafanya. Ndio maana mimi hata nikipiga simu saa 8 za usiku, bwana bro, nafika hapo, hakuna shida. Kama wakati tumeenda kushuti alikuwa akatoka kambi Chanika, kachoka, lakini nimwambia bwana nakuja. Siku ya pili kachoka, lakini alijitahidi tukafanya kazi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye inawezekana mapito hayo yamefanya awe mtu mwenye aina fulani ya maisha.
Ni kweli ujuaji sio mzuri muda mwingine. Kwa hiyo mwenyewe anajutia kwamba kilichomfanya akadelay kipindi kile ni ujuaji.
Na kwenye kazi zenu sasa.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi juzi nilikuwa naongea na moja kati ya mabosi wakubwa wa redio na televisheni kubwa kabisa.
Ndio.
Ameniambia hizi mainstream zinapata tabu kwenye kujiendesha kwa sababu mainstream ni wao wanatumia sana waletewe matangazo na TV, maisha yao yaende walipe watu.
kodi wafanye nini. Akasema ma content creator, watu wa YouTube channel fupi hii mimi hapo ukiniambia ni mtajie ma content creator siwezi kumwacha Kishopu. Kwa upande wangu ni siri yako. Vipi maisha yana tofauti kidogo na maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani, hata kama sio kwa ukubwa ule, kwa maana kwamba sasa kwenye financial. Sasa hivi tuna utofauti kidogo na maisha ya miaka kadhaa nyuma, kiasi kusema kwamba unaweza kusema kwamba mimi sasa hivi ni mtu wa maudhui, ni mtu mchekeshaji, ukajinasibu kabisa kwamba ni kazi yako.
Naweza nikasema hivyo, tofauti umekuwepo, tofauti na mara kwanza. Kwanza hata kama sina kitu kivile, lakini kajina tu kwa sababu kako mjini kana kufanya unasema kullu maarufu sadaka, mtu yote maarufu sadaka.
Au si?
Washangaa mimi hata daladala mimi napanda bure. Upande wa viepe ukala baba nakununulia soda.
Imeisha hiyo.
Unajua ukienda sehemu fulani chwa. Kwa hiyo kuna vitu fulani tunapata sasa hivi kupitia hizi kazi zetu, tunaona kabisa kuna tofauti tofauti na mara kwanza kabisa.
Hiyo hiyo kazi hiyo. Na sasa hivi mtu anataka afanye kazi sasa. Kazi ya kirafiki, ya kwanza ama kazi ya kirafiki, anataka afanye kazi. Wewe utaratibu wa kumpata Kishopo. Sisi na manager au ni mtu anatafuta, mnapata Kiswahili kikieleweka, mnafanya kazi.
Huwaga naangalia na madili yenyewe yanayokuja. Kuna hivi vidogo vidogo hivi anaja hata kumsumbua meneja huko. Hivyo tunamaliza wenyewe. Akija meneja ambaye bwana ilikuwa hela bando hii. Lakini kabisa kuna madili haya naona kabisa haya tutakuja tutachinchiana mbele.
Lazima tuwe wote kwenye makubaliano.
Shuleni kidogo mimi sina mambo ya biashara nini, yeye ndo anajua fitina za kazi zinaenda vipi. Ndio naambia bwana kamkubwa kuna jambo ili hapa. Ndio iko hivyo kwa upande wangu mimi. Dili vidogo vidogo tu hivi vya kwenda kubadilisha bwana kajazie gesi. Hivi tunaua wenyewe.
Hizo meneja anapewa maelezo baada ya baada.
Bwana tumechukua nani, hakuna shida. Lakini kuna ile kakuona una Volkswagen Touareg si una nini, atauliza
Anasema Habibi Ndete.
Ma fina mushkil.
Hapo atafuta kupigwa wallahu hapo.
Hamna.
Basi sisi tumefurahi kwa sababu mimi nimekuwa mshabiki wenu wa muda mrefu. Nikisema ni shabiki wa muda mrefu, nimekufuatilia kwa muda mrefu. Waandishi wa habari huwa tunapendaga kipenzi chako ama role model ama mtu ambaye unamfuatilia uzungumze naye, umuulize maswali ambayo labda na mimi kuna vitu natamani kutoka ya kwenu. Naweza kama nikawa naogopa tu kufanya na wewe kazi au labda na kuona wa juu sana mbali, yani ambako siwezi hata kukugusa. Kwa hiyo tukipata nafasi kama hivi tunazungumza mawili matatu, kwetu inakuwa kheri. Cha kukuomba tu wakati mwingine kama kutakuwa kuna jambo sasa la wakati huo current tuzungumze, basi nafasi tuipate Sheikh.
Kuna shida.
Na neno la kuambia mashabiki wako Kishopu, lakini mashabiki wanaowafuatilia kama duo, wanaofuatilia na mimi Kabumbu Comedy, wanaofuatilia Jirani, wanaomfuatilia Alhabibi Ndete, neno lolote tu.
Kabumbu Comedy. Naam. Mimi ninachotaka kuambia bwana, mashabiki zetu waendelee kutupa support. Wao ndo kila kitu. Wasije wakafanya kesi ikawa ngumu. Yaani kama kiwanda cha magodoro Dodoma afu kikawa Mikocheni B hapo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba sana support.
Kwa hiyo.
Wazidi kutusuport kuanzia kwenye vi content zetu zote, kuanzia Jirani, Dobi Mkongwe, wazee wa Durban na Twari, maana na mpango ukienda South Africa. Japo ndugu yangu alikuwa ananikataza. Muda wote mimi naingia wafulu kumpepeta kangano. Mimi na watu wa ko tunaomba support kwa watu wetu wasituchoke.
Nando tawe.
Na hapa wameingia miziki, tuseme miziki hii inaitwa Comedian Isidingo. Hapa haziishi.
Eti hapa azizi.
Tunatoa kitu tunaweka kitu.
Naweka kitu.
Kwa kama mmekutana na Kabumbu Comedy, kuna vitu vingine zaidi ya Kabumbu Comedy vinapikwa.
Vinapikwa. Sasa mimi kwenye kumalizia leo nataka wewe ndio unifungie kipindi changu, lakini unifungie kama Alhabibi Ndete.
Naam. Naam, ana ismi Alhabibi Ndete, jitu min Fienya, ajitu Dar es Salaam. Ana wa akhwani swala iza kalama wa sumia sharma. Kesho narudi skuli watoto nasoma. Wengine taniita Alhabibi Ndete, jitu Omania, jitu Saudia, jitu Mkoraushia, kama nabisha takupiga angu mifurani. Naam bwana, leo nimekuja kutembelea na Rai TV.
Kwa naombeni mlike, msubscribe, mfanye nini, mwingie kwenye nani. Na mimi bwana Kishopo anapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Kishop Master Classic, Alhabibi Ndete. Ukiingia humo utakutana na kazi zetu zote. Kama ni abisha utaasha ndara kameramanuni.